Yanga nao kama ilivyo huku kwa Simba, wao wana timu imechukua mara nyingi zaidi kombe la shirikisho. Huku Yanga wana moja ya timu zilizowahi kubeba Champions League mara nyingi. TP Mazembe. TP Mazembe ni timu ambayo inabadilika badilika kulingana na wakati. Sio kadhani ile TP Mazembe iliyokutana nayo kwenye kombe la shirikisho itabaki kuwa TP Mazembe ile ile. Kuna mabadiliko yametokea, na nafikiri kwenye hili Yanga wanabidi wajipange kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri na wasichukulie poa. Nimemsikia Ally Kamwe akisema kwamba wanatambua na wako serious. Ninaamini watafanya hivyo. Na kama itakuwa hivyo, maanake Yanga pia na watasafiri mara mbili kwenda kaskazini, ambao pia kidogo mimi kwangu naona mzigo, ingawa Yanga naona watapata advantage kwa sababu Al Hilal itakao kwenda kucheza Benghazi au Tripoli haiwezi kuwa sawa kama itakayocheza Omdurman Khartoum pale. Kunakuwa kuna tofauti kubwa, maana na wenyewe wanashangilia, wana pressure, wanawasha yale mabaruti na nini. Kwa hiyo hawa wanaweza wakakosekana. Kwa hiyo pressure kwa Yanga itapungua, ndio nilikuwa naonea hapo. Lakini bado kwa timu yao, kwa sababu camp yao imekuwa Saudi Arabia muda mrefu, camp yao wameweka hapa muda mrefu, wamekwenda Libya wameweka camp. Mimi ninaamini bado na moja ya mechi ngumu ni hiyo, kwa sababu kwa timu kama Hilal wao kucheza na Yanga kunakuwa kuna ugumu, kwa sababu hili ni soka la Afrika Mashariki, ni timu ambazo kihistoria, kirecords zinafahamiana, na kwa ukubwa Hilal pamoja wanaonekana ni wakubwa zaidi, lakini bado wao wanakosa ile match fitness kwa sababu hawapati mechi nyingi za ligi, kwa sababu hakuna ligi walikuwa wanashiriki, si ndio? Kwa hiyo mimi ninaamini bado na yenyewe ni mechi ngumu. Ukitoka hapo ukaenda kucheza
Na SM Alger.
Alger. Nilikuwa na mtu mmoja, yeye ni Mtunisia, alikuwa ananielezea namna pressure aliyopata Yanga wakati wa fainali. Na ambacho kikamshangaza yeye zaidi, anasema pamoja na yote yale bado Yanga walishinda ule mchezo, kwa sababu kiukweli wale wa Algeria hawakuwatendea fair Yanga. Unajua sisi tulikuwa tukisikia, na hata nilimuuliza mtu akasema haikuwa hivyo, lakini yule akanihadisia hapana, hapana, walifanya hivi, kuna ile issue ya mabaruti sijui na nini. Kwa hiyo na ukiangalia ile hotel ilikuwa karibu na airport, lakini bado inaonekana kama waliruhusiwa, nendeni mkawafanyie vile. Kwa hiyo kwa Waarabu manake kama uliona vile iliwatokea kwa USM Alger, kwa MC Alger pia inaweza ikatokea hali kadhalika vile vile, kwa sababu kwanza ni timu ambazo zinatoka pale mjini kama vile timu za hapa Dar es Salaam. Timu za Algiers ndio zile zile, maanake hata ule upinzani wa timu hii na hii unafanana ni ule ule. Kwa hiyo watarajia upinzani wa kutoka nje na kelele zote, lakini kwangu mimi naona kama Yanga walifanikiwa kupita kwenye lile la kipindi cha kombe la shirikisho. Ninaamini hata kwenye hilo wanaweza wakapita kama watakuwa serious na maandalizi yatakuwa ya kutosha. Kwa hiyo ni MC Alger, alafu Hilali, alafu TP Mazembe.
Al Hilal, TP Congo.
Mimi kwangu hofu yangu kuliko watu wanaofikiria na hofu zaidi TP Mazembe, kwa sababu pia nimeona watu wanafikiri TP Mazembe imetengeneza kama imebaki ile ile. TP Mazembe sasa hivi inajikomboa, wanataka kurudi kwenye miguu yao, wanataka kurudi kama timu inacheza Champions League kama zamani. Kwa maana yake lazima ni timu itakuwa ni tofauti na ushindani wao na Yanga utakuwa ni tofauti.
Wale walioshangilia na kusema sasa Yanga ni basi vibonde tuliokutana nao, wakiangalia timu yao wana kina Chama, kina Pacome, kina Dube.
Unajua walioshangilia mimi sijui. Kwanza tabia ya kushangilia draw mimi naona ni tabia ya hovyo kabisa. Timu kwamba unarukaruka huyu, nilisema kipindi kile na Simba nafikiri, kwa sababu pale kwa amenialika nilipokwenda walivyokuwa narukaruka. Draw upaswi kurukaruka, unapata mpinzani wako, ukimaliza unaanza kuangalia, unatafakari utafanya nini kwenye mpira. Kwanza hauwezi ukapata matokeo kwa kumuona mpinzani umepewa fulani tu ukaanza kurukaruka. Ni ushabiki mwingine ambao saa zingine ni vizuri kuachia mashabiki wa level fulani. Kwa mtu kama CEO, kiongozi wa timu na nini, mnapaswa wanatulia, wanaangalia. Si umeona pale watu wanakwenda kwenye draw, umeona kuna mtu anarukaruka pale? Hata kama atapangiwa timu nyinyi mnaiona kibonde, umeona kuna mtu anarukaruka pale? Kwa kuna level ya viongozi wakawa wametulia, wanaangalia draw, unaangalia utaweza kufanyaje kuingia mechi, kwa sababu hakuna mechi nyepesi, kwa sababu hiyo ni Champions League group stage. Hakuwezi kuwa kuna timu kaita kibonde, hii ni kibonde, isio. Timu zote ni ngumu kulingana na maandalizi yako na wao walivyojiandaa, namna ulivyowafikia, namna walivyokufikia. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri tabia ya kushangilia draw kama ingekuwa inawezekana niseme kuanzia leo nimeikataza. Alafu mechi zinazokuja na akaja akapoteza mechi moja, mechi mbili, alafu na mambo yakawa magumu kwake zaidi. Sasa hivi bingwa, ukianza kutabiri ligi ambayo inaanza kutabiri bingwa sasa hivi, basi itakuwa sio ligi ya ushindani. Itakuwa ligi ambayo tayari na bingwa mmoja anajulikana kama kipindi fulani Ujerumani na Bayern Munich. Lakini kwa hiyo bado itakuwa ni kujiweka sawa, kuanza kutengeneza gap ambayo linaweza likamfanya mtu akaanza kutafuta ubingwa mapema au kadhalika. Lakini kusema kabisa baada ya huyu kumshinda mwenzake basi huyu ndo atakuwa bingwa, tusubiri kidogo.
Lakini kama yeye mzee anaona irudi Kariakoo, tunapaswa kumueleza. Hata mimi naweza nikamwambia Kariakoo pale kwanza sio sehemu rafiki kiofisi, na Simba kuwa na ofisi zake ziko Masaki haina maana kama Simba imetekwa kama watu wanavyosema, kwa sababu kuwa kwenye sehemu ambayo ni nzuri na inaeleweka nafikiri ni jambo zuri, na ukizingatia pale Simba nafikiri walipokuwa pale huwezi kusema labda hapa ni kwa mdhamini wao, hauwezi kusema kama hapa si wapo kwa nani. Ni ofisi ambayo wamepanga ili kuifanya klabu iwe corporate, na kuwakumbusha tu kwamba sasa hivi Simba inakwenda kuwa Simba kampuni, si ndio? Kampuni si lazima ikae kama klabu, na inawezekana, mimi naweza nikasema kwamba Simba ikaendelea kubaki Masaki kama kwenye ofisi yake, lakini kama kwenye ofisi ya klabu, mfano upande wa klabu kule, wanaweza wakaendelea na ofisi yao pale Msimbazi kama wanaona ni sawa sawa.
Tumeona ratiba ya group stage ya Champions League na shirikisho. Tutizame kwanza shirikisho. Simba akiwa na Waarabu wawili kutoka Algeria, lakini akiwa na Mwangola mmoja Bravo ambaye alicheza na Coastal Union. Kwa namna ulivyoona group la Simba na kikosi cha Simba, unaona nafasi kubwa ya Simba kusonga mbele kwenye kombe la shirikisho?
Unajua Simba unapozungumzia swala la kutafuta nafasi mbili kwenye group ya Confederation Cup haipaswi kuwa mjadala. Hata kama wangekuwa wamepangwa na Zamalek, Berkane, kama ingekuwa inawezekana hivyo, wao Simba labda si tumtafute na Mwarabu mwingine unayemjua pale tuweke, lakini bado Simba walikuwa wanatakiwa kutoka kwenye hilo group. Kwanza ambacho unapaswa kukumbuka, record nafikiri imeandikwa, ambayo nafikiri haijazungumzwa sana kwa sababu na Simba nao wakiwa na zile record zao hawazizungumzi sana. Kwenye seed ya first rank team, yani timu ya namba 1 kwenye group, Simba imekuwa timu ya kwanza kwa Tanzania kwa timu ya kwanza kuwekwa namba 1 kwenye group, si ndio?
Kwenye poti
Kwenye zile pots. Hatujawahi kuwa na timu ya hivyo sisi hapa. Safari hii umeona tumekuwa na kitu kikubwa sana. Wakati Simba iko namba 1, Yanga kwenye Champions League wamekuwa kwenye pot 2. Kwa ni jambo kubwa la kujivunia. Tuanze na Simba wao kwa hatua waliopiga, lakini na Yanga nao kuingia kwenye pot 2, ingawa tunaambiwa kwamba wameingia kwenye pot 2 kwa sababu timu nyingi zimeporomoka. Haijalishi, lakini bado Yanga wapo kwenye pot 2. Kwa kuwa kwenye pot 1 maana yake wewe kutoka kwenye group ni lazima. Kwa hiyo kama wako Bravo, kama wako nani Constantine pamoja na
Constantine na Mwarabu mwingine
wote hawa Sfaxien hawamzuii Simba kutoka kwenye ile group. Kwa hii au huu ni mtihani kwa wachezaji wa Simba. Wanapaswa kujua kutoka kwenye group kwenda kwenye mtoano kwa Simba sio mjadala, na itakuwa vizuri zaidi kama wakitoka wakiwa kwenye nafasi ya kwanza. Kama itatokea wameteleza bahati mbaya, basi kwenye nafasi ya pili. Kwa hiyo wajipange kadri wanavyoweza waende. Mjadala ni kwamba watachezaje, nini wakifanye, maandalizi yatakuwa vipi, lakini kutoka kwenye group haipaswi kuwa mjadala kwa Simba. Simba haipaswi kuishia kabla group stage. Simba haipaswi kuishia group stage kwenye michuano ya kombe la shirikisho, na ninaamini wana uwezo huo kama watajipanga na wataendelea kufanya baadhi ya marekebisho ya makosa ambayo wamekuwa wakiyafanya au kujiboresha kama ambavyo tumeona kwenye mechi baadhi ya shirikisho pamoja na mechi za ligi.
wale.